Katika harakati za kutafuta maisha, inawezekana umeshawahi kufanya kazi katika kampuni fulani. Yawezekana bado unafanya kazi hapo au kuna ndugu yako anafanya. Lakini kama haupo kwenye makundi hayo yote, na imani ulishawahi kusikia visa mbalimbali vya watoto wa mabosi kuwadharau wafanyakazi wa kampuni zinazomilikiwa na wazazi wao. Mara nyingi watoto hao wamekuwa wakijiona kuwa wako juu ya wengine, na wakati mwingine huwatendea mabaya wafanyakazi kwa kuwa tu wanalipwa mishahara na wazazi wao. Lakini kisa hichi cha leo ni tofauti sana, kwani tajiri huyu mmiliki wa kampuni moja huko nchini Nigeria alionyesha mfano kwa watoto wake ambao kila aliusikia aliuliza maswali mengi sana. Lakini kabla sijakuletea kisa hiki, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake ili uweze kupata video kila wakati tunapoziweka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Felix Obaze ni mmiliki wa kampuni ya masuala ya ulinzi huko nchini Nigeria, na huyu ni mmoja kati ya mabosi waadilifu sana. Anaheshimu kila mmoja bila ya kujali cheo wala fedha alizonazo. Felix ni mpenzi sana wa mitandao ya kijamii, kwani inamsaidia sana kuitambulisha kazi yake. Siku moja aliweka picha akiwa amesimama na mtu aliyevalia nguo zilizomtambulisha kuwa ni mlinzi, na katika mshangao mkubwa aliweka maneno ambayo yalieleza kuwa huyo si mfanyakazi tu wa kampuni yake, bali ni mtoto wake anayeitwa Oyogosa. Baada ya watu kujua kuwa huyo alikuwa ni mtoto wake, mtandao uliwaka moto na picha yake ikaanza kusambaa katika mitandao na tovuti mbalimbali. Kila mmoja alikuwa akishangaa kwa nini Bwana Felix ameamua kumpa mwanawe kazi ya ulinzi katika kampuni anayomiliki, ilhali kuna nafasi nzuri tu anaweza kumpa. Hawakujua kilichokuwa katika mpango wa Bwana Felix Obaze, na baada ya watu kuanza kufuatilia ndipo ukweli ulipojulikana. Felix alikulia katika mazingira ya chini sana na alibahatika kusoma kwa kiasi, lakini kutokana na hali ngumu ya familia yake hakuweza kuendelea na masomo, kwani walishindwa kulipa ada. Hivyo katika umri mdogo kabisa, Bwana Felix alipata kazi ya ulinzi. Ilikuwa ni kazi hatari sana, lakini hakukuwa na njia nyingine ya kupata kipato. Katika kazi yake hiyo ndipo alipojifunza uvumilivu na kuwaheshimu watu. Ilimjengea sana kuwa na nidhamu. Hivyo kwa kadri miaka ilivyozidi kwenda, Felix alianza kujiimarisha kiuchumi mpaka kufikia kuwa na kampuni yake. Watoto wake walizaliwa katika raha, hawakuwahi kupata shida yoyote, na Felix hakutaka waishi maisha aliyoishi yeye. Hivyo aliwapeleka katika shule nzuri na kuwapa kila walichokuwa wanahitaji. Oyogosa alikuwa ni mtoto wake wa mwisho ambaye alionyesha kupenda shule sana, na kijana huyu wakati wote wa masomo yake alikuwa akisoma huku akijua kuwa hawezi kupata tabu katika suala la kupata kazi, kwani tayari baba yake alikuwa na kampuni inayofanya vizuri sana na kuna nafasi nzuri tu ya yeye kusimamia kampuni ya baba yake. Lakini licha ya hayo, alikuwa akisoma kwa bidii sana. Baada ya kuingia chuo ndipo mambo yalipobadilika. Bwana Felix alianza kuona mabadiliko ya tabia kwa mtoto wake huyo, lakini zaidi alikuwa akifanya vibaya katika masomo yake, jambo ambalo lilimfanya Felix atake kujua nini tatizo. Lakini kila wakati alipotaka kujua, kijana huyo hakuonyesha kumweleza lolote. Wakati wa likizo ulipofika, Oyogosa alirudi nyumbani na kutakiwa kumsaidia kazi baba yake katika kampuni. Bwana Felix alikuwa akiangalia kwa umakini mwenendo wa kazi wa mtoto wake. Siku moja akiwa kazini, alipata kushuhudia mtoto wake huyo akiwaonyesha dharau wafanyakazi wa eneo hilo, na baada ya kufuatilia na kuwahoji wafanyakazi hao, walikiri kuwa kijana huyo amekuwa akiwakosea heshima sana kwa sababu tu yeye ni mtoto wa mmiliki wa kampuni hiyo. Felix alikasirika sana, akaamua kumwita mwanaye na kumwonya, lakini Oyogosa alikataa tuhuma hizo. Siku zilizidi kupita na Felix aliendelea kupata malalamiko. Baada ya kukaa na kufikiria jinsi ya kutatua tatizo hilo, alipata njia nzuri ya kulishughulikia hilo. Kijana huyo alikuwa anakwenda kumalizia masomo yake, hivyo muda si mrefu angerudi na kuanza kazi rasmi. Na hapo ndipo Bwana Felix alipoona kuna dawa ya tatizo la mtoto wake. Oyogosa hakuwa na wasiwasi, kwani alikuwa na uhakika kuwa na nafasi nzuri tu katika kampuni ya baba yake.
Baada ya kumaliza masomo na kupumzika kwa muda, Bwana Felix alimweleza mwanaye kuwa muda wa kuanza kazi rasmi umefika na pia atakuwa akilipwa mshahara kama ilivyo kwa wafanyakazi wengine. Oyogosa alifurahi sana, hivyo siku iliyofuata alifika ofisini kwa baba yake. Lakini katika hali ambayo hakutegemea, baba yake alimweleza kuwa nafasi iliyopo kwa ajili yake ni nafasi ya ulinzi, kwani nafasi zingine zilikuwa zimejaa, hivyo hawezi kumwondoa mfanyakazi mwingine ili tu amweke yeye. Oyogosa hakuamini anachokisikia. Alihisi kama ni utani, lakini ndivyo ilivyokuwa. Baba yake akamkabidhi barua ya kupewa nafasi hiyo na kumweleza kuwa kama hayupo tayari, basi anaweza kuendelea kutafuta kazi katika maeneo mengine. Oyogosa aliondoka akiwa na mawazo mengi sana. Aliwaza itakuwaje rafiki zake wakimwona amekuwa mlinzi. Alijiuliza mengi sana. Baada ya kutafuta kazi kwa muda miezi 3 bila ya mafanikio yoyote, Oyogosa aliamua kurudi ofisini kwa baba yake na kukubali kuwa mlinzi. Alianza kazi kwa ugumu mwingi, kwani wale aliokuwa akiwadharau sasa walikuwa wakubwa zake kazini. Walikuwa wakimtuma kama wanavyotaka, na kwa taratibu walizojiwekea katika kampuni hiyo, alitakiwa kutii na kufanya kama alivyoambiwa. Alikuwa akiumia sana, lakini hakukuwa na namna nyingine. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Oyogosa alizidi kuzoea kazi hiyo, na kubwa zaidi, alianza kujifunza kuheshimu watu, na hata walipokuwa akimtuma na kumwagiza jambo, alikuwa akilitenda bila ya kulalamika. Wageni waliokuja ofisini hapo hawakujua kuwa Oyogosa alikuwa ni mtoto wa mmiliki wa kampuni hiyo. Walimwona kuwa ni mlinzi tu. Hakuna aliyeamini kuwa kijana huyo ni mtoto wa Bwana Felix. Na siku ambayo Bwana Felix alipiga picha na kuiweka mtandaoni, huku Oyogosa akiwa amevaa sare za mlinzi, kijana huyo hakuonyesha kukasirika wala kutaka picha hiyo iondolewe, licha ya kupokea simu nyingi sana za rafiki zake wakishangaa kwa nini baba yake amemfanyia hivyo. Oyogosa alikuwa na amani, kwani alikuwa amebadilika sana kitabia na katika kazi alikuwa na uadilifu wa hali ya juu. Watu katika sehemu ya comment walimuuliza maswali Bwana Felix, lakini jibu lake alidai kuwa yeye hapendi kuwalea watoto katika uzembe, hivyo anataka wajifunze kwa vitendo. Oyogosa alijua yameisha. Baada ya mwezi mmoja, baba yake alimwita na kumweleza kuwa amefurahishwa sana na alivyobadilika, na amekuwa akipokea maoni kutoka kwa wafanyakazi wa eneo hilo wakimsifu kwa vile alivyobadilika. Hivyo kwa kuwa ameonyesha kuelewa na kujifunza, sasa ni muda wake wa kupewa nafasi ya kazi itakayomfaa zaidi. Bwana Felix alimweleza mwanawe kuwa anataka kuingia katika biashara nyingine, hivyo ameamua kumwachia mwanawe huyo kuwa CEO wa kampuni hiyo. Oyogosa hakuamini anachokisikia. Alifurahi sana, na baada ya wafanyakazi wengine kupewa taarifa hiyo, wengi walifurahi, kwani Oyogosa alikuwa akiheshimiana na kila mmoja. Hivyo Bwana Oyogosa aliipokea nafasi hiyo na kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Asante kwa kutazama kisa hiki. Napenda nikukaribishe kujiunga nasi ili uweze kupata video nyingi kutoka hapa. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.